KASACO TV, we make it happen.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Ah, mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Karibu sana na hujambo. Hii ni zone ya 9 hii kwa muda mrefu, ligi ya KASACO ikiwa ilikuwa ina timua vumbi, lakini pia ni nafasi ambayo unaweza ukaiona Club United dhidi ya timu ya Simba ABE, wazee wa jezi zile nyeupe, lakini pia na kaptula nyekundu, lakini Club United wakiwa na rangi ya blue na kaptula ambazo kama unavyoona ni zile nyeusi. Mimi ni Lopa Pe Bashi langu, nipo na Omari, na like, comment, subscribe, share na kwa ajili ya kupata notification zile kutoka KASACO TV na kwenye vikosi ambavyo unaweza ukavishuhudia jioni ya leo hapa kwenye uwanja wa zone ya 9. Upande wa Club United ni pamoja na golikipa Badiana Hamimu ambaye ni jezi nambari 1 mgongoni, lakini pia yupo Fanuel jezi nambari 22, yupo Oswa jezi nambari 12, yupo Aleka Ramos jezi nambari 4, yupo pia Martin jezi nambari 3, yupo Mfaume jezi nambari 26, yupo Mben jezi nambari 10, Dalcon jezi nambari 8, Doku huyu Omari ambaye alifunga bao la kusawazisha kabisa dakika za lala salama dhidi ya timu ya R1 Sport kwenye uwanja wa Sevu, uwanja ambao unapatikana zone ya 14 kule, jezi nambari 18, lakini pia yupo Clovis Sahidi jezi nambari 20 na Zakayo ambaye amevalia jezi nambari 11 mgongoni, na kwenye benchi anasimama Amani Kasusula, yupo Andre Desire, yupo Pasia, yupo Dieudonné na John. Lakini pia upande wa Simba ni pamoja na golikipa Hari, yupo pia Chance jezi nambari 4, yupo Leo jezi nambari 14, yupo Bitondo jezi nambari 2, yupo Yango jezi nambari 5, yupo Beka jezi nambari 21, yupo Wilson jezi nambari 14, yupo Kashindi jezi nambari 6, yupo Monde jezi nambari 15, yupo Mustaf jezi nambari 10 na Neymar ambaye ni jezi nambari 20. Lakini pia kwenye benchi anasimama Sylvester, yupo Ram, yupo Ramadhani, yupo Babu, yupo Jerry na Nakaya Ebuela. Kama nilivyokuambia mwanzoni, hii ni moja kati ya mechi ambazo unaweza ukasema itakuwa ni Yahudi na uvumba kweli kweli hapa kwenye uwanja wa zone ya 9, uwanja ambao unapatikana ni kusini mwa kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu ambayo inapatikana ni wilaya Kasulu mkoa wa Kigoma, tukiwa kwenye nchi ya Tanzania na East Africa. Na karibu sana na hujambo kwenye udongo huu wa soka, kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Anacheza Kashind kwa Chains ABS Simba dhidi ya Club United. Jaribu kucheza Yango, mali imeburudika kweli kweli na Bitondo anaiweka katikati akimtafuta Neymar. Cheza moja kwa Beka. Beka anaweka katikati kwa Neymar, Nestori huyu Zakaria. Neymar na wakata vizuri katikati ya uwanja. Cheza sifuri kwa Iango. Cheza vizuri kwa jezi nambari 10 ambaye ni Mustafa.
Cheza ndivyo sivyo. Omari sasa Doku jaribu kumwekea Ombeni, lakini mipango sio matumizi, mali imeenda ndivyo sivyo, na itakuwa ni kabumbu ya kwanza kabisa ya kutoka ndani ya kurusha kwa faida ya timu ya ABE Simba. Leo anarusha kwa naoza super kweli kweli. Bitondo cheza katikati, Neymar jaribu kuzuia, anacheza kwa Leo, amechezewa ndivyo sivyo na Dalcon. Ni faulu ya kwanza kabisa ya mchezo, anacheza ndivyo sivyo Dalcon akimchezea jezi nambari 17 mgongoni, mwamba na mchezaji wa zamani wa timu ya AE Sport. Leo anaanza kwa Beka. Beka anajaribu kucheza Dalcon, fanya block lakini umemrudia tena Beka. Bembeleza kwa Leo. Bembeleza anaucheza tena kwa Beka. Jaribu kuingiza katikati, anafanya tayari block Fanuel. Chukua tayari Wilson. Cheza Beka kwa Neymar. Neymar anaweka katikati vizuri kwa Wilson, mzee wa one touch. Meka vizuri, cheza katikati kule. Mletea Kashindi, Willy anaingia kwenye box. Bembeleza vizuri Kashindi tena. Cheza ndivyo sivyo. Wokovu kwa Oswa. Fanuel yupo chini lakini kibendera chenyewe kimeonyesha juu. Hatujui tafsiri na kaaje kati ya kibendera Alex na refari wakati ambaye ni Audrey, mmoja kati ya marefari ambao wanafanya vizuri zaidi kwa mazingira, aidha kwenye shirikisho hili ambalo lipo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Abe Mayel Kinwa. Yupo chini bado Fanuel na madaktari tayari wa timu ya Club United wanatoa first dose, majaribio ya kwanza yale ya kutafuta fitness ya mchezaji Fanuel. Kabumbu ikiwa imeanza kwa spidi, zimepigwa tayari pesi zenye macho kweli kweli upande wa Simba ABE, na akaonyesha moja kwa moja kwamba ni kona referee Audrey, lakini hatujui kibendera line 1 Alex anasemaje. Anaendelea kupata dose, ndio toka nje, lakini kuna mwito wa mawasiliano kati ya jezi nambari 10 wa timu ya Simba ambaye ni Mustafa na referee Audrey. Jaribu kumpa baadhi ya maelekezo na anakubali kabisa. Mustafa anapeleka kabumbu kwenye kona ile. Cheza fair play na itakuwa ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya timu ya Club United. Oswa naambiwa na referee wa pili kwamba umeiba, anarusha sifuri kabisa na utoa mbali. Beka anaweka sifuri kwa naoza Bitondo. Cheza vizuri sifuri kwa Chains. Chains ana level katikati kujaribu kumtafuta Monde, lakini golikipa mahiri Badiana Hamim wa timu ya Club United anaanza pembeni kabisa kwa Sergio Ramos Aleka Makolo. Cheza Zakshe Willy anaondoka na kabumbu ile, anacheza ndivyo sivyo, jezi nambari 26, lakini Neymar sindikizwa na Martin mpaka bali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Simba. Leo anaanza kwa Beka. Beka mwagamaji katikati kule, anacheza vizuri sana. Chance cheza ndivyo sivyo, mali imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Club United. Oswa kwa Zashe Bitondo mwalimu Chance cheza vizuri katikati, lakini Mustafa kacheza ndivyo sivyo. Oswa tena levo kumtafuta Doku Iyango anaucheza, cheza vizuri sana Kashindi Ana ulevo vizuri katikati Mustafa. Wanaenda Willy na Sergio Ramos. Amecheza vizuri sana Badiana Hamimu. Na anashikilia kabumbu ile, anawaza pembeni tu kwa Fanuel. Jezi nambari 22. Cheza kwa Ombeni. Ulimwengu Ombeni. Kama anamdanganya hivi anabaki. Cheza katikati vizuri kwa Doku. Anaugonga kisigino biriani lakini hakuna mtu. Naoza wa timu ya Simba sasa na level kwa Chains. Zasha anachukua mali ile. Ingia nayo katikati. Acheza pembeni kwa Kolo Saidi, mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza kabumbu biriani kweli kweli. Kolo Saidi cheza kwa Ombeni. Naingia katikati, cheza ndivyo sivyo. Anauchukua Kashindi sasa. Cheza Willy, fundi wa kabumbu. Cheza kwa Leo. Leo ana level kumtafuta Neymar. Anacheza moja kwake Monde, lakini mpira umetoka nje. Hamim Badian anawaza kwa Martin. Martin amecheza lakini alikuwa tayari amefika kijana Monde, na refa anamwambia kacheze fair play, kabumbu sio vita. Alianza Sergio Ramos, Aleka Makolo anakataa Beka, anaucheza tayari Kashind, cheza Fanuel, anaucheza Beka, cheza tena Fanuel, Dalcon anaukosa, Kashindi anaweka pembeni kwa Neymar, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Club United. Anachukua sasa Fanuel, anarusha katikati ya uwanja, jaribu kucheza Kolo Saidi, amechezewa ndivyo sivyo na Bek, itakuwa ni foul. Kucheza Dalcon, Zashe kwenye box, anacheza vizuri sana Yango, na itakuwa ni kona ya kwanza ya mchezo, wanapata timu ya Club United. Na anaenda tena kwenye kona Dalcon, mmoja kati ya wachezaji ambao timu ina imani kubwa na wao, jezi nambari 8 ambaye tayari amezipiga kwenye timu za Ghetto Boys, lakini pia timu za Jiashe Bilombe. Dalcon acheza katikati, jaribu kucheza kule, Beka ameugusa. Saidi Clovis, fundi Wili, mwalimu wa kabumbu sasa anaiweka katikati, cheza vizuri Fanuel amemwaga maji, lakini Omari Doku amepishana na gari la mshahara na tayari golikipa Hari anaanza kwa Chance. Levo katikati kumtafuta Mode Martin, amechukua kabumbu na tayari anaicheza, jaribu kucheza Chains, lakini Doku kacheza ndivyo sivyo. Ni foul, alicheza ndivyo sivyo Doku. Nawanza Beka bembeleza katikati kule, anajaribu kucheza kichwa kule mchezaji Wilson, lakini kaenda ndivyo sivyo. Ilikuwa ni kichwa cha kubembeleza tu na walikuwa wamemwachia kweli kweli. Amimu sasa Badiana Aleka Wili tena Kashindi Beka na levo katikati kumtafuta jezi nambari 17 leo yupo tayari kwenye mashabiki na kandanda imetoka nje. Fanuel mwekea Dalcon, jaribu kucheza kwa Fanuel, cheza tena kwa Dalcon. Dalcon anakuwa jahadhi kwa Kolo Saidi. Beka Anautoa nje na ni kurusha kwa faida ya Club United. Ombeni Willy anachukua mali ile. Anaichukua sasa Mfaume. Amewekea Kolo Saidi. Anamwaga maji katikati kule. Anaucheza tari Super Bitondo. Jaribu kucheza Mustafa. Cheza moja Kashindi. Ramose anamgongesha tu. Cheza vizuri sana Ramos. Mmoja kati ya mabeki ambao wanacheza kwa control ya hali ya juu kweli kweli. Anarusha vizuri kwa Kolo Saidi. Ondoka na Kabumbu Oswa. Anacheza ndivyo sivyo na jezi nambari 6 ambaye ni Kashindi. Na refa anamwambia rudi. Kolo Saidi weka katikati, lakini mwalimu wa soka Bitondo alijaribu kumvisha gauni yenye vipimo vyake Ombeni, lakini akawa amecheza ndivyo sivyo na analalama tu baada ya refa kuamua. Leo anacheza na Beka. Beka tena kwa Leo, pesi ya 6 ile. Beka na Levo kumtafuta jezi nambari 10 hapa ambaye ni Mustafa. Cheza vizuri sana Zashe. Mekea Ombeni. Ombeni anajaribu kukimbiza kabumbu. Cheza vizuri tari Super Nahoza Bitondo offside. Alikuwa tayari amejenga banda Ulimwengu Obedi baada ya kupokea pace. Ari mwekea Chains. Oso anajaribu kucheza Chains. Oso tena mezama nje na utakuwa ni kurusha sasa kwa faida ya timu ya Club United. Naanza Oswa jaribu kucheza kwa Fanuel ni kwa Mfaume, lakini ameitoa nje. Chains jaribu kuondoka Monde, cheza back, anauzuia Willy, ficha mali ile, anaucheza Fanuel Doku anakutana, ondoka na kabumbu ile, amecheza ndivyo sivyo, nawaza katikati. Neymar cheza kwa Leo, Levo katikati kumtafuta Monde, anakutana na Fanuel Monde, bado na mali ile, zungukia kule kule, jaribu kucheza Ezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Simba. Leo kwa Beka, Beka poteza mali ile na uondoa Dalcon, cheza Bitondo, Beka anaweka vizuri kwa Iango, cheza katikati kwa Beka, cheza ndivyo sivyo. Kolo Saidi amefanya bloku tayari. Beka, Willy, Neymar anacheza katikati, cheza Oswa, Sergio Ramos kwa Martin, Kata Chains, ficha mali Kashindi, rudisha kwa mwalimu Beka, fundi kweli kweli, cheza vizuri kwa Chelsea, weka katikati kwa Willy, jaribu kulevo katikati, Martin anaucheza tena Mustafa Badiana, mpira ulikuwa juu kweli kweli na ulikuwa ni mbovu. Cheza tayari Fanuel Leo, cheza ndivyo sivyo Dalcon, ni faulu ya wazi kweli kweli.
Wanamwachia Beka, free kick. Aucheza pembeni kwa Leo na itakuwa ni kona ile. Mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Simba. Willy ingia kwenye box, Willy anaweka kule, Kashindi wamefanya block akina Ramos na viuno vinakatika kweli kweli. Neymar Kolo Saidi ficha kabumbu Mwanza chari Dalcon cheza Fano poteza mali ile. Fano mtata kweli kweli, naondoa Martin kwa Dalcon, bado kabumbu inaishi. Dalcon okoa jahazi kwa Kolo Saidi, cheza vizuri kwa Zashe Bitondo nahoza anauanza kwa Hari, ila katikati ya uwanja Chance sasa
Yani changampe, yani mipira yanu.
za katikati, fundi wa kabumbu ili Mustafa cheza vizuri sana Ramosi, foul.
Ose wayampira ose
Na uanza Aleka Doko anajaribu kuzuia lakini kona kasi kweli kweli. Chance fundi Wili kanda vizuri, weka katikati kwa Mustafa. Mustafa jaribio nzuri kweli kweli, lakini likawa ni off target. Moja kati ya majaribio ambayo yalikuwa ni mazuri kweli kweli.
Oh nungana. Nishibole bato.
Naanza tari Hamimu Badiana kwa Martin, cheza katikati, referee ameutachi na lazima urudi kwa wenyeji wa kabumbu. Cheza Martin, Beka ameugusa. Chance cheza vizuri sana Oswa Zashe weka katikati, wote wameshana na gari la mshahara. Bitondo leo anaweka katikati, fundi Wili cheza kwa Beka, cheza vizuri sana kwa Chance, anaucheza sifuri kabisa kwa Yango Lunyasi. Sasa cheza vizuri Beka, Mustafa, mpira na spidi kweli kweli, na itakuwa ni goal kick. Amim Badian, Badiana Hamim, refa anamwambia mstari umekaa wapi? Anaanza Badian, Beka, Doku jaribu kucheza katikati, Chainzi ameucheza leo, cheza Wili anaukosa. Doku sasa Omari cheza ndivyo sivyo, na ukanda tari wanapoteza Faume sasa, cheza ndivyo sivyo Mfau
Hivi moja kifungwa tumbe wataanza kucheza. Ila kamisha sio simu yu iba.
Wanza tari chance kwa Yango, cheza kwa Naoza Bitondo, ficha kabumbu imetulia kweli kweli. Yango anacheza kwa Chance, cheza sifuri kwa Beka, Beka anaweka pembeni kule, Fanuel anakataa. Ombeni sasa weka katikati, Chance Naoza Bitondo, Leo Neymar cheza vizuri kwa Leo, cheza kwa Neymar, Fanuel ameutoa nje. Ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya timu ya Simba. Leo kwa Neymar, chukua Fanuel. Fanuel unaambiwa na refari Audrey kwamba umeiba. Uanza kwa Kolo Saidi, cheza tayari Beka, cheza ndivyo sivyo. Monde akimchezea Martin na Martin anamwambia huo sio mpira brother. Kolo Saidi aweka katikati pale, lakini uwepo wa Naoza Bitondo. Cheza kwa Leo Neymar, Kolo Saidi, Neymar weka pembeni vizuri, cheza tayari Willy, cheza kwa Leo. Leo Magamaji katikati, acheza Faume Dalcon, acheza ndivyo sivyo Beka. Milango ikiwa bado ni migumu kati ya Simba ABE na H3 Club United. Anaanza Sergio Ramos, cheza za she, lakini hakuna mtu. Ali golikipa na levo kwa Leo, mwekea Neymar tari. Neymar acheza vizuri sana kwa Leo. Leo ameunawa na itakuwa ni free kick. Fanuel Ombeni kataa Bitondo, cheza Beka ameukataa tena Ombeni. Leo kwa Monde, cheza vizuri Monde, lakini tari kabumbu imezama nje, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Club United. Mpira ukionyesha raha kweli kweli baada ya timu ya Simba kupiga pesi lupaso ambazo zinaonekana kweli kweli, na possession ikiwa ni 56 kwa 44. Cheza Fanuel kwa Ombeni, anautoa nje Ombeni. Tari Kashindi, hebu kuweka katikati kwa Neymar, cheza vizuri katikati Faume Dalcon poteza mali ile. Neymar anacheza sifuri kwa Beka. Beka anacheza kwa Mustafa. Mustafa anapiga shuti, anafanya block. Chance anapiga shuti, Martin anaokoa. Beka anamwekea tena Chance. Chance anaondoka, cheza katikati, anamwaga maji katikati tena, Badian kona ile. Unaweza ukajiuliza wanachezaje timu ya Simba baada ya kukosa matokeo mara kwa mara. Unampita tena Badiana Hamim mkononi kweli kweli, na ukaenda ndivyo sivyo. Neymar cheza tari, Chance mwekea fundi Wili, cheza tari za Shena. Mpira utakani ya kurusha kwa faida ya timu ya Simba. Chance cheza kwa Mustafa, mali ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya Simba.
Kolo Saidi ondoka na kabumbu, cheza ndivyo sivyo na Wilson. Red Cross, timu za Okapi, Mauzo Dragon, Jershe Bilombe na sasa hivi ni ABE Simba. Ni nafasi ya free kick, anasimama Neymar na Beka, lakini Neymar ni mzuri sana kwenye nafasi ya kucheza free kick zile. Neymar anacheza katikati kule, wanakataa Dalcom, yale kucheza Chains za She Doku sasa anamwambia Iango tukimbie, ajaribu kucheza kabumbu ile, bado inaishi. Iango anayo
Twale ntole lubi.
Beka levo vizuri katikati, cheza ndivyo sivyo, Oswa za katikati, Wele anaokoka vizuri sana. Mali ya kurusha sasa kwa faida ya timu ya Simba. Arusha Chains, Mfaume anautoa nje, imezama nje tayari. Kabumbu itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Simba. Yango sasa kwa Naoza Beka
Sawa.
anacheza ndivyo sivyo, Zashe
Uzembe hakuna kitu. Uzembe wake huo. Uzembe.
anacheza vizuri sana Beka,
Hapo. Kama shangaza huku.
waza Beka, fundi Wili
Sawa. Sawa.
na kwa Ombein levo huku kwa Oswa,
Chapa mbele mbole manda ile.
cheza ndivyo sivyo.
Pika ndolo bitondo.
Waziri wa mambo ya ndani Bitondo cheza sifuri kabisa kwa Iango,
Bitondo matondo.
anacheza vizuri kwa leo
Mpikira ikolo. Wazia ila biafi ili mangu ya banda utu
Beka Fanuel
Kama unabana kali.
na utoa nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Simba.
Ule bitondo ina ila ila.
Beka Darkon anakataa, Omari Doku, Faume Kolo Saidi
Ingira na kasi sawa.
jaribu kuondoka na kabumbu, lakini waziri wa mambo ya ndani anacheza kwa Hari, anaanza katikati ya uwanja. Faume, Faume tena Neymar Kashindi
Mina vile wono. Eno mache ya eme wono pe.
cheza kwa Leo,
Kala emu.
jaribu kucheza Leo, mali imetoka nje. Neymar anajipasia, lakini tena anafuata baada ya tafsiri ya line 2 kwamba alicheza mpira ukiwa hatari upo nje ya line.
Yole mpira sababu ya mpira sio tu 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 tu.
Inge abe ele china no tashi.
Doko Neymar Martin anakataa, cheza katikati vizuri, Faume
Nonginde nandondo wacho.
cheza kule kumtafuta Kolo Saidi,
Elemo.
cheza kwa golikipa Hari, mmoja kati ya magolikipa ambao wanakuwa ni wazuri sana kwa utulivu wa mguu. Kashindi cheza vizuri sana kwa fundi Wili,
Aoma kwanza aoma.
anaweka katikati, lakini mawasiliano yalikuwa ni madogo sana kati ya Neymar na Monde cheza vizuri sana Sergio Ramos, vijana wadogo wanaopiga kabumbu ya kutosha kweli kweli. Cheza kwa Oswa Saidi Kolo
Wanja baba.
Ndoka Chance
Kula.
Beka
Dogo. Uwanja baba lunga bwana.
Naanza tayari Mustafa Beka na levo katikati kule, Pisha Wili Fanuel peke yake amecheza na Hamimu Badian. Jaribu kucheza leo, naweka katikati vizuri, Beka Tolo kweli kweli, cheza vizuri kwa Neymar, lakini mpira tayari umetoka nje. Anza Fanuel Ombeni Dalcon anaokoa tayari Yango Aleka Ramos cheza vizuri Willy Kashindi Neymar, lakini kaja kucheza tayari Clovis Saidi Willy Leo kwa Neymar, Neymar anacheza kwa Willy. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimeondoka kwa matokeo ya bila bila kati ya Club United dhidi ya timu ya Simba.
Oi, mbona hujatokea mpaka sasa hivi mwanangu? Shida nini? Umesahau kuwa tuna interview leo?
Mwanangu, kuna vitu sielewi hapa yani. Kuna washikaji hapa, unajua leseni yangu majanga.
Naelewa.
Kuna washikaji niliwapa mchongo hapa wanifanyizie nini, lakini naona kama napigwa hivi.
Duh, sema mwanangu, yani mpaka leo bado unapigwa tu. Hujasikia kuwa kuna Kashindi Taxi Service?
Kashindi Taxi Service?
Ndio, unafeli wapi? Kampuni ya KTS inaweza kulifix hilo, na sio hayo tu. Kwa wale wenye mahitaji ya huduma kama Green Card Application, Citizenship Application, Travel Document Application, Replacement for all USCIS documents that lost, BMV Interpretation, Help IOM Payment Setup, Ticket Booking, Food Stamp Application, Medicaid Application, Tanzania Visa Application, Job Search, Family Legal Shield. Hayo yote ni 9, kuna 10 sasa. Kwa wale wenye mahitaji ya tax return hatujawasahau hata kidogo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 317-519-5285 au 463-245-8655 au fika zilipo ofisi zetu 5150 East Stop Road 11 Suite 9 Indianapolis, Indiana 46237. Karibu tukuhudumie. Jisikie upo nyumbani. Maisha ni rahisi na KTS. Tunajali unachokithamini. Ala, kumbe.
Yes, karibu sana kipindi hichi cha Lala Salama Kasaco TV Cup, na hii ni Kasaco TV. Mimi ni Captain El Milagroso, nipo na Omi na tayari Club United wamelianza, lakini pia wamefanya saba, wametoka Dalcon na ameingia Kasusula. Anajaribu kucheza pale, anaweka shuti kule Ombeni. Jaribio la kwanza ambalo limeenda mbali kabisa na goalmouth ya timu hii ya Simba baada ya nahodha Maestro, moja kati ya wachezaji ambao wanagusa soft touch kweli kweli, amedondoka lakini hajaridhia bado na kile ambacho referee hajamtendea haki. Ari anawaza pembeni pale kwa Yango, cheza sifuri kabisa. Bitondo sasa pembeni kwa Beka. Beka anacheza tena kwa nahodha pembeni pale Yango Lupaso kweli kweli, anatoa pesa Kashindi, anampa chance na magamaji katikati, mipango sio matumizi. Oswa jaribu kucheza tayari, acheza Neymar, cheza wili kwa Neymar, acheza ndivyo sivyo, na tayari kabumbu ni goal kick.
Waanza tayari. Cheza Fanuel Kolo Saidi amechezewa mazambi na Beka na inawezekana ni kadi ya kwanza ya manjano upande wa timu ya Simba. Ameonyeshwa Beka, kiungo wa zamani wa timu ya Fizi Raha.
Akayubu pe yuni nja mube nene.
Shimangole ngita
Ajaribu kupewa baadhi ya maelekezo nahodha Bitondo baada ya Beka kuonyeshwa kadi ya njano.
Matondo.
Purukushani kati ya
Panike.
nahodha wa timu ya Simba lakini pia
Usimo panike.
referee Audrey.
Hata njano hakuna. Muko na shida yenyewe. Anavumilia bwana, anavumilia, ana hekima yake.
Ni timu yako.
Ana hekima yake arbitrage, sio kila kitu njoo ni kila kitu.
Nani ndio anamfanya hivi anamruhusu?
Sasa
Baadhi ya maelekezo wachezaji wa Simba ambao wanaonekana kucheza chini ya kiwango baada ya kupaniki kweli kweli. Anamfokea na anaonyeshwa kadi ya njano. That is the law. Ile ni sheria, tafsiri nzuri zaidi. Anapitia ramli tu na kanuni za FIFA referee Audrey baada ya chance
Ekanu silekale.
kuonyesha utovu wa nidhamu upande wa kibendera.
Pero mina madawa madawa madawa.
Arusha tayari Fanuel
sababu lazima yeye abali alimu atasimamia watu
anacheza Martin,
hesabu yabo osi ya pango
cheza Yango,
bakabe baba pale ile sawa safi dogo sawa sawa chato a L S A yo
cheza Monde, Andre, Sergio Ramos, Saidi Andaomben
S A
anacheza ndivyo sivyo Yango, na itakuwa ni kona ile,
bila bile bizee yapo si chato aje kabisa
na itakuwa ni kona ile. Ni chance, anapiga chenga vizuri, anakubali, ana level vizuri,
yabo wote
anacheza moja ile, anakataa tena Yango. Faume
ya nyanga
ndo kana kabumbu ile anaukosa, anacheza moja Martin
sawa chato abe mwana chato a ese chato a ese
Zakayo, tayari kabumbu imeanza kusimuka kweli kweli. Monde level katikati kule, anaingia Neymar, lakini tayari offside. Sergio Ramos
chato a chato a sawa
anaugonga na itakuwa ni kona ile.
kona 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 aligusa
Ameutachi vizuri sana leo baada ya kuonyesha uzembe kweli kweli.
Asante. Ingela ola sana. Tamu bana onu sana. Angekuwa na bana huko angekuwa na shika hii mipira.
Abe mpaka imbu
Anakasusula tena kucheza kona,
Kocha ongama muona mpaka yeye.
level katikati, Kasusula jaribu kucheza kule, imegonga mwamba ile, ni goal kick sasa.
Wandu elela muke
Ndio maana mwanji.
Acheza moja ile, jaribu kucheza Martin
shetani
Leo, ajaribu kucheza pembeni kule, Martin
asangana Yuda abo karamusi
anautoa nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya timu ya Simba. Ucheza kule, ingia kwenye box Neymar Poteza kabumbu ile, cheza Andrew Faume, sasa ndivyo sivyo. Leo amwaga maji katikati,
Ile sehemu ya mitumbwi.
bali kipa Hamimu Badan shikilia kweli kweli, na ameanza kucheza cheza vizuri sana Ombeni Yangu anaucheza kwa Bitondo,
Sawa. Amoyema yema vile vile.
anacheza kule Monde na utoa nje Fanuel. Mali itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya ABN Simba, wakati matokeo yakiwa bado ni bila bila, 0-0 kwenye uwanja huu wa zone ya 9, uwanja ambao unamilikiwa na timu za Onze Rapid na Sunset.
Lo babitondo lo.
Jaribu kucheza, anaweka goli kule nje, nje,
Ele goli, ele goli, ele goli.
anaweka goli kule nje, nje, tena kuinuka kweli kweli, baada ya kombora safi safi kweli kweli kuachiwa kule nyavuni na kabumbu kukubali kule. Club United 1 Simba 0. Moja kati ya mashuti kweli kweli. Nani ni Jeremy Doku kwenye nafasi ile ya goli safi kweli kweli, shuti kombora birian. Mashabiki wa Club United wameaga kweli kweli na wanajaribu kuenjoy football, na tayari wamesalimu amri na wameamrishwa na refari kuendelea sasa na kandanda baada ya timu ya Simba kuwa nyuma sasa hivi kwa bao 1-0, bao ambalo limewekwa nyavuni na mchezaji machachari sana Omari aliyewaliza timu ya ara ya kwanza kwenye dakika za lala salama zile. Sasa hivi ni Club United 1-0 kwa upande wa timu ya ABE Simba. Doku tena amewasimamisha mashabiki wa timu ya Club United na amesema hizi ni zana zangu na hizi ni kazi na napitia tu ramli hizi na kanuni za FIFA. Wanakuja sasa kufanya sabu Club United. Anatoka Clovis
Kimi na wala ono.
na moja kwa moja nafasi yake inachukuliwa na mchezaji John.
Sawa dogo, mkaze huko.
Anatoka tena Ombeni na nafasi yake inachukuliwa na Pasia.
Sora basi diwani.
Ni sabu ambazo anaingia Pasia, lakini pia anakuja mchezaji wa tatu
Je? Mbona sawa?
upande wa Simba, na kwenyewe wamefanya sub moja, anaingia ametoka anaingia Ramadhani na amechukua nafasi ya Willy.
ABF.
Pasia cheza sifuri kwa Fanuel. Pasia jaribu kumkanda, anasema tuendelee.
Chapa huko.
Martin anautoa nje na utakuwa ni wa kurusha sasa kwa faida ya timu hii ya Simba.
Mufinye matondo hii. Hii mofinya hii. Tunasubiri goli ya pili. Tunasubiri goli ya pili. Na wamu yauli, na wamu yauli.
Amu ya 11.
Anza Chance.
Amu twatanga lensman.
Arusha kwa Neymar.
Oh fungwa au.
Cheza sifuri kabisa.
Ya ewamu ya ule.
Iango
Wabo kwanza. Kwanza mu ya osi wabo. Ewamu ya osi wabo kan.
anacheza ndivyo sivyo.
Watu ba abe bataka furugu. Kama londa furugu sio.
Anaonyesha kadi ya njano. Kuna mtu kaonyesha kadi ya njano lakini hatujajua atakuwa ni nani.
Ile wana ile isekaya ule.
Wanakuja kufanya sabu tena timu ya Club United.
Koko kabisa huko. Paka walale leo.
Anatoka sasa mfungaji wa bao Omari Doku, na nafasi yake moja kwa moja itachukuliwa na Desire Desi Monga. Sasa mfungaji bora wa wakati wowote wa timu ya Club United. Anaanza Willy, anakataa Fanuel,
Tuli.
ndivyo sivyo.
Kumwa bana bitondo.
Chance jaribu kucheza katikati kule, Chance jaribu kuondoka, amechezewa ndivyo sivyo na Mfaume.
Be achi a wala le ya sino sa osimwa. Obo pike jone lakini baole te.
Anaonyesha kadi ya njano Mfaume baada ya kumchezea mazambi mchezaji Chance.
La longe obo kwela ya. Ni kyovunda bitwa ilwa akyovunda ali mutawe. Wange box anatuma kama uchimine
Itakuwa ni ya kurusha sasa kwa faida ya timu hii ya BE Simba.
bapikwa
Bado sita, bado sita.
ye oh pikwa ye bachapwa na bado ambela ile barijidezo bo chapa
Mipira miwili inakutana uwanjani. Chance
ile abo ikichora chora ta mama ne alungu
Beka za katikati kule, goal kick. Mpira unakawia sasa.
banatoka kuna baki dakika 2. Ye mama nyai bapikwa kabisa. Yasi demu yako ndo oli shiti karamusi tosanya demu ya abe
Goli ya Bulozi. Goli ya Bulozi ile iliingia.
Anaanza Aleka,
Bulozi hapo na bula.
cheza Willy,
Sawa! Sawa!
anapoteza kabumbu, anajaribu kuondoka Zakayo,
Ale!
anapigwa chenga ile Zakayo, cheza vizuri Andre, anaokoa vizuri Bitondo,
Sawa! Malaka! Sawa!
acheza moja Sergio Ramos, imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu hii ya Simba.
Atendela abe sana.
Kwanza tayari Kashindi Samuel, cheza kule, hakuna mtu,
Kabo! Sawa! Sawa!
anacheza Martin Imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya BE Simba.
11 inaisha.
Anarusha katikati kule kwa Beka. Cheza kwa Neymar. Neymar acheza ndivyo sivyo na golikipa ameshikilia kabu.
Babu kule.
Amani golikipa anaanza moja kwa moja.
Bitondo amefungwa. Sasa Bitondo
Acheza Deze. Utakuwa ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Simba. Arusha Bitondo. Cheza ndivyo sivyo. Ni ya kurusha kwa faida ya timu ya Club United. Arusha katikati. Bitondo anacheza tari Deze. Anauanza. Anacheza tena Zakayo Iango Chance magabaji katikati kule. Neymar anamwachia Leo. Leo anamwekea Neymar. Neymar anajaribu kucheza lakini Mfaume ameucheza nje na itakuwa ni kona. Ni kona ya mwisho sasa na kona ya matumaini upande wa timu ya Simba baada ya kuwa nyuma kwa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Omar Doku. Dakika hizi za lala salama ilikuwa ni mtarange kata na shoka kweli kweli. Wanacheza kona ile katikati, ajaribu kucheza kule Ramadhani na amekosa. Matumaini atakuwa ndo yameishia hapa. Bado wanamtarange mkononi timu ya Simba dhidi ya R1 Sport. Mashabiki wameanza kupata raha kweli kweli, lakini pia tochi tayari zimewaka uwanja mzima. Anacheza Mfaume, anatoka Bitondo, anatoka John, anaweka shuti kule nje. Ni goal kick sasa. Ameanza, anakataa Mfaume. Dakika 90 za mchezo zimetamatika hapa zone ya 9 uwanja wa Onze Rapid. Mashabiki wa Club United wakiwa na enjoy raha raha kweli kweli baada ya kumlaza timu ya Simba kwa bao 1-0. Ni Kasaco TV Cup ya pili, lakini hii ni Kasaco TV. Mimi ni Captain El Milagroso, nilikuwa na John Robert. Hey, kiwelewele sasa inasikika. Like, comment, subscribe na kushare kwa ajili ya kupata notification. Uwanja umefurika kweli kweli, mashabiki wenye viti wa kijiji, watu wote. Unaweza ukajiuliza hawa ambao wanaonyesha burudani kweli kweli ni timu gani hii? Jeremy Doku ameimarisha mashabiki wa timu ya Club United sasa.
Kasaco TV, we make it happen.